Haya, habari yako kijana?
Nzuri sana.
Nilikuwa nauliza wewe ni mkazi wa hapa hii kijiji?
Si ndio, si huku ni kwetu.
Oh, sasa nimepata mtu wa kunisaidia. Kuna kijana ambaye amepelekwa hospitali jana. Sijui kama unaweza kuwa unamjua, nimepata analia kwa uchungu sana. Mwili yake iko katika hatari sana.
Eh, huyo ninamjua, acha kushinda. Ninajua hata yako kwa hatari. Sasa unataka nini?
Mimi nilikuwa nataka utusaidie tu juu vijana wengi wamepotea na wengine kukufa bila sisi hata kujua. Imetubakisha kwa kisononeko. Tusaidie tu kujua nini kiini haswa cha hii mambo ama wanaenda wapi hao vijana.
Ah. Nataka kujua nini ilihappen huyo jamaa.
Ndio.
Kuja nikuonyeshe. Nataka nikueleze vizuri, design pia wewe utapenda. Sasa
Eh.
huyo jamaa kukua kwake hospitali ilikuwa ni kupenda kwa Mungu.
Eh. Ai.
Ni Mungu alipenda jamaa mwingine instead ya yeye.
Eh.
Sasa
Aha.
ilikuwa hivi, hao majamaa walikuwa wameenda na beshti yake, walikuwa wameenda huko mtaani tu, venye tu mtu anakaanga tu hivyo idle.
Eh.
Sasa huyu jamaa mwenye ako hosi,
Aha.
kuna jamaa kuna kimuigua kingi kia huo kia murua kinaitwa aje na Kiswahili? Wewe unakaa kama umesoma.
Sasa tu kusoma hiyo nilifanya business.
Sasa wewe jua tu walikuwa kwa kimuiba.
Aha.
Kimuiba wewe kimuiba tu kizuri wewe kinaweza kudunga vizuri.
Eh.
Wewe ule. Sasa jamaa akakaa hivi akaona hii kimuiba naweza pandilia.
Aha.
Sasa akaambia huyo jamaa mwenzake ainame.
Eh. Aha. Mm.
Alikuwa amekaa akabend over, akabend over ili apandiliwe na huyu mwingine.
Eh. Mhm. Mhm.
Sasa jamaa amekuja ha ha, sasa kwenda ile step sasa ya kwenda kumpandilia, akanywes kidogo kidogo tu, badala amkanyange mgongo katikati, akanywes kidogo.
Eh. Eh. Aha. Eh. Eh.
Sasa hapo ndio mambo ya Mungu ilikujia.
Mm.
Mungu akaona huyu kijana amebend over, anataka kupandiliwa,
Eh. Eh.
kama angekanyangwa mgongo katikati angevunjika mgongo.
Eh. Kwani inachekesha aje? Na lakini isipokuwa ni painful. Ehe.
Sasa Mungu akaona hapa lazima niingilie kati.
Mm. Kati. Mm.
Akaondoa mguu ya hiyo jamaa mwenye sasa anaenda kupandiliana, akaiondoa kiasi, akakanyanga huyo jamaa wapi?
Ehe. Ehe.
Hapa.
Ehe.
Sasa unaona venye alikuwa amekuja na mastingo na mazugwembe, sasa si akamiss kidogo, akamiss mgongo kidogo.
Eh. Eh. Eh.
Sasa si hiki niki
Ni kimwiba.
Kimuiba kiko mbele yake.
Ehe. Eh.
Ndio kaule wathecwo ni mũigua ũcio we.
Imeniingia kidogo nikasikia.
Unajua by the unajua mwiba ina sijui ka ushaidungwa na mwiba. Mwiba ikikudunga hivi uiguaga thende ciacokanĩrĩra ũguo ũkaigua ta cioka ciande-inĩ.
Mm. Eh, kabisa.
Sasa nataka uimagine venye huyu jamaa alifeel.
Mm.
Hmm?
Mm.
Juu wakati sasa alinywes hivi akashindwa kuruka, lakini juu alikuwa amekuja na force, si sasa aende akiwa amelalia kimuiba.
Mm. Eh. Kimwiba. Mhm.
He. Jamaa sasa amekaa hapo ametulia vizuri.
Mm. Kwa mwiba sasa.
Sasa ni kujisikiza, ni kujisikiza miiba ikiingia kwa mwili pole pole.
Mm.
Sasa shida hata haikuwa saidi ya nyuma.
Eh.
Unajua saidi ya nyuma hata unaweza jikausha hivi. Sasa ilikuwa saidi ya mbele, ameilalia hivi, ameingia hapo ndani, ameilalia hivi.
Eh. Eh. Eh.
Sasa ni kusikiza miiba ikiingia kwa ngozi vizuri.
Mm.
Anaisikiza pole pole, pole pole.
Mm.
Shida hata haikuwa hapo.
Mm.
Shida ilikuwa jamaa huyu mwenye alikuwa anapandiliwa, badala aende atoe huyu mwingine, alianza kucheka.
Mm. Mm. Mm.
Hmm? Si sasa akaanza kucheka wakati ameona huyu best yake venye ni kuimagine venye amefeel.
Mm. Eh.
Lakini yeye hakuwa anajua ni Mungu amempenda zaidi kuliko huyu mwingine.
Mm. Mm.
Na ndio maana watu wanaambiwa wa confess.
Yeah. Mm.
Juu sasa kama mi kuonge, hebu nataka tufanye tu kahesabu kidogo.
Mm.
Venye huyo jamaa alikuwa amekuja na speed hivi.
Mm.
Na mastingo na mazugwembe na manini.
Eh.
Alafu anakuja akiwa ameseti katende.
Mhm.
Alikuwa amekuja akiwa ameseti katende vizuri.
Mm.
Kama Mungu angeondoa hiyo katende, iturume huyu jamaa mkurudhu, hiyo jamaa angevunjika mgongo.
Mm. Mm.
Ongea ukweli, angevunjika mgongo. Sasa mimi venye naweza taka kuambia vijana, mgaga na upo hali wali mkavu.
Mm. Mm.
Na nimeenda mimi naitwa Wamsoo na sina ubaya.
Enyewe. Enyewe. Asante sana kijana kwa kushirikiana sisi.
Alafu si nikanje ka kitu maana.
Ai, sasa tena nakulipa kufanya nini?
Yaani naweza kuelezea kitu vizuri hivyo alafu niambie hutaki kunika. Man, toka utakanyamu man.